Zitto Zuberi Kabwe. Nikasema nitumie maiki hizi kumtahadharisha Zitto Kabwe kwamba muda umefika, watu wa Kigoma wanaamua, na sasa ni yeye achague aje ili nimshinde adhalilike, au akimbie alete yoyote ambaye namuona atakuwa kwake. Ndo tunasema kiberenge. Kibana kiberenge huwa kinatangulia mbele. Narudia, aje yeye, kwa sababu watu wa Kigoma mjini tayari wameshaamua. Asante sana ndugu waandishi wa habari, kwa mara nyingine tunakutana nikiwa katika harakati za kupambania, kuitetea na kupigania nchi yetu ya Tanzania. Mimi kama kada wa Chama cha Mapinduzi CCM, nimepewa nafasi na wajumbe, kisha nikapewa nafasi na viongozi wa chama changu cha Mapinduzi ili kwenda kuipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wa utakaofanyika Oktoba 2025. Kwanza kabisa nawashukuru sana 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 viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi kwa kuniamini na kuona nafaa kwenda kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi katika jimbo la Kigoma mjini. Najua tumepita katika changamoto nyingi, tumepita katika hekaheka nyingi ili kuweza kufikia hichi ambacho tunaenda kukifanya this time. Kwanza kabisa nawashukuru sana viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi kwa kuniamini na kunipa nafasi ya kwenda kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wa mwaka 2025 kwenda 2030. Mimi nitakuwa mgombea katika jimbo la Kigoma mjini na ninaamini kwamba nitaenda kukutana na upinzani, na mmoja kati ya wapinzani ambao nawategemea kwenda kukutana nao atakuwa ni Zitto Zuberi Kabwe. Nikasema nitumie maiki hizi kumtahadharisha Zitto Kabwe kwamba muda umefika, watu wa Kigoma wanaamua, na sasa ni yeye achague aje ili nimshinde adhalilike, au akimbie alete yoyote ambaye namuona atakuwa kwake. Ndo tunasema kiberenge. Kibana kiberenge huwa kinatangulia mbele. Narudia, aje yeye, kwa sababu watu wa Kigoma mjini tayari wameshaamua kwamba saa 5:30 tunatakiwa tumkabidhi Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na rais wa Tanzania, tutamkabidhi jimbo saa 5:30. Tafsiri yake ni kwamba watu wa Kigoma watatoka mapema kwenda kupiga kura. Watu wa Kigoma watahakikisha tunaumaliza mchezo kabla ya kufika saa 6. Tumekubaliana saa 5:30 tutakuwa tumeshamaliza kazi. Kwa kutumia maiki hizi na vyombo hivi vya habari, naomba niwaambie Watanzania wote, watu wote ambao wanaishi Kigoma mjini, wapiga kura wote wa Kigoma mjini, tujitokeze kwenda kupiga kura ili tufungamanishe adhima yangu nilionayo, lakini pia adhima yao walionayo ya kuhakikisha tunapata maendeleo katika jimbo la Kigoma mjini. Njia pekee ya kupata maendeleo kirahisi, cha kwanza ni kuhakikisha tunapiga kura. Watu wengi wamekuwa na tabia ya kusema yule kasha shida bila kwenda kupiga kura. Wewe kijana, wewe mama, wewe baba, wewe bibi, wewe babu, twendeni tukapige kura Oktoba ili tumalize huu mchezo mapema. Lakini cha pili, tuhakikishe tunampigia Dr. Samia Suluhu Hassan kura za kutosha ili ninapoenda kuomba miradi mbele yake niwe na confidence za kutosha, kwa sababu nitakuwa na mtaji wa kutosha ambao nimempa katika uchaguzi huu wa mwaka 2025. Najua watu wa Kigoma wanampenda sana mama. Watu wa Kigoma wanamheshimu mama. Watu wa Kigoma wako tayari kwa mama. Kinachotakiwa sasa ni twende tukapange foleni kuhakikisha tunaifunga hii kazi mapema. Nipigie kura, nipigie kura na mama, kisha wapigie kura madiwani wa kata zote za Kigoma mjini itakapofika muda wa kupiga kura, ili tushinde kwa pamoja.